4.3 wakiwemo watoto zaidi ya 900,000 wameendelea kuathirika na janga la ukame. Akizungumza jijini Nairobi, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anayesimamia masuala ya ukame Rebecca Miano amesema kuwa serikali ya Kenya bado inajikakamua kupunguza makali ya njaa nchini. Shadrack Kareri ametuandalia taarifa hiyo.
Ya kukabiliana na makali ya ukame ambayo yaliwahi kunakiliwa miongo 4 iliyopita, taifa la Kenya limenakiliwa kuwa taifa linaloathirika pakubwa na janga la ukame katika taifa za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Akitoa habari kuhusu hali ya ukame nchini jijini Nairobi, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano amesema kuwa japo serikali inajikakamua kutatua matatizo ya ukame, huenda hali ya ukame ikazidi kutokana na ukosefu wa mvua.
Recorded currently to be affected or are food insecure in Kenya.
Miano amesema kuwa Wakenya milioni 4.3 wameathirika na ukame, huku watoto 360,000 wakihangaishwa na ukosefu wa chakula. Waziri Miano pia amesema kuwa takriban wanyamapori milioni 2.5 wako katika hatari ya kufariki kutokana na kukosa chakula. Kati ya kaunti zinazohitaji msaada wa dharura kutokana na ukame ni kaunti za Mandera, Samburu na Kwale. Kaunti nyinginezo zinazohisi makali ya ukame ni kaunti ya Baringo, Garissa, Isiolo, Mandera, Marsabit, Narok, Turkana, Wajir, West Pokot na kaunti ya Kajiado. Waziri Miano ameonya kuwa kaunti ambazo hazijakuwa na historia ya kuathirika na ukame pia zimeanza kuathirika kutokana na kiwango kidogo cha mvua iliyonyesha kwenye msimu uliopita. Kaunti hizo ni ikiwemo Kirinyaga, Kiambu, Meru, Murang'a, Machakos, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Siaya, Homa Bay na kaunti ya Migori. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame Hared Hassan amewashauri wafugaji wa maeneo yaliyoathirika kuwauza mifugo wao kwa serikali ili kuzuia hasara.
The government targeted all the arid counties and semi-arid counties in terms of the livestock offtake, where the county government and the national government and partners are involved to encourage farmers to sell their animals. And the exercise has been very successful. Yes, there might have been death, especially when they are migrating or they are moving from one location to other in search of pasture and water. Also, some of the animals have been transported from the affected counties to other counties which are in alarm state. So during that transportation, then we might have the death of livestock.
Waziri Miano amesema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kudhibiti makali ya ukame kwa kutoa chakula cha msaada pamoja na pesa.
As I said in the statement, the interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers.
Shadrack Kareria, LookUpTV.
Naam, shukran sana Shadrack Kareria kwa taarifa hiyo. Ripoti.